Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ladies and gentlemen, allow me to introduce new song kutoka Kingsmusic Records. Mmeniruhusu au niendelee? Hata kama msiponiruhusu, mimi na introduce tu ngoma mpya. Ebane, siku ya jana napenda kukujuza kwamba kimedondoka kichupa kipya pamoja na audio mpya kutoka ufalmeni, kutoka Kingsmusic Records. Ngoma inaitwa Gubu kutoka kwa msanii wangu pendwa kabisa anaitwa Killy featuring Mr. CEO, Mr. MD Alikiba. Ni ngoma na nusu, ngoma ni kali kupita maelezo. To be honest nimeipenda sana. Video imefanywa na director Ivan na audio as normal as usual imefanywa na Mocco Genius. Huyu jamaa anachompendea hana mambo ya utimu kama mimi Middle Simba. Yaani yeye sio timu yoyote ile, anafanya kazi na kila mtu. Alifanya kazi kwenye Ate na Mbosso Khan, Mbosso Mshedede, amefanya kazi na wasanii wengine kadha wa kadha ambao hawatokei pale ufalmeni. So yeye anafanya kazi na kila mtu, ndio kitu ambacho nampenda sana huyu producer Mocco Genius. Ni kama mimi Middle Simba, nafanya kile kitu ambacho nastahili kukifanya. Sifanyi kazi sijui kwenye timu fulani, no, mimi nafanya kazi kama ambavyo natakiwa kufanya. Ebane, so siku ya jana imeidondoka ngoma mpya kutoka kwa Killy, na napenda kukujuza tu kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilianza kumfuatilia Killy sio jana wala leo, since day one. Tangu anaachia ngoma yake ya kwanza kabisa iliyokuwa inaitwa Rudi, akaachia Nikwambie na ngoma nyingine kadha wa kadha up today, ana Gubu akiwa amemshirikisha bosi wake Alikiba. Ebane, Gubu, hebu naomba tuache unafiki kidogo, tuongelee ngoma ya Gubu. Ngoma ya Gubu kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba ni ngoma fulani tamu kupita maelezo. Ina maeneo yake ya kuisikiliza. Ukisikiliza klabu unaweza usielewe, lakini ukisikiliza baharini unapata upepo fulani hivi amazing, alafu unamwaza bebi wako, basi inaingia isivyokuwa kawaida. Inachoma kama pasi vile. Hebu jesa shumu uko zako kitandani hivi, alafu unasikiliza ngoma kali kama hii ya kusikilizika, lazima tu itakuingia. Lakini ukiwa maeneo ambayo yanafaa kusikiliza ngoma za kuchezeka alafu ukaisikiliza Gubu kidogo unaweza usielewe, ila hii ina maeneo yake. Inatakiwa ujue kila ngoma ina maeneo yake ya kujidai. Gubu ni ngoma kali, Alikiba ameua kupita maelezo humo ndani, Killy pia ameua kupita maelezo, lakini design fulani kama mkubwa ni mkubwa tu hivi, amefunikwa na Alikiba. Ukiangalia kwa jicho la tatu utagundua kabisa Killy kidogo kapwaya humo ndani. Hebu naomba niongee ukweli tu, tuongee ukweli kwa wale ambao hatujaanza kufuatilia mziki jana wala leo. Mimi namjua Killy tangu zamani na nilikuwa shabiki yake mkubwa sana, na nalijua hilo, ye mwenyewe analijua hilo kwamba mimi ni shabiki yake mkubwa sana. Baada ya kuangalia ngoma ya Gubu na zile ngoma ambazo aliwahi kuzifanya before, ngoma kama Rudi na Nikwambie, zile ngoma ni za moto jamani. Hii kidogo design fulani kama kafunikwa na bosi wake Alikiba, so hajaonyesha nyojo zake. Nilikuwa nasubiria mumuone huyu jamaa akiwa anafanya yake. Naelewa uwezo wake, uwezo wake ni mkubwa sana. So baada ya kuona uwezo wake na kitu ambacho amekifanya ndani ya Gubu, kiukweli mimi sijaridhishwa fulani hivi. Kwa sababu namjua huyu jamaa ni mnyama kupita maelezo, na nilikuwa nasubiria unyama wake watu wauone, kwa sababu watu walikuwa wanasifia tu wasanii wengine kina Chid, kina Ketuga, walikuwa hawajaona uwezo wa Killy. So mundani ameua, lakini sio kama ambavyo nilikuwa nategemea. Hebu sikiliza ngoma yake ya Rudi kitambo kidogo, kwa wale wahenga wenzangu watakuwa wanaifahamu vizuri.
Uliapa kwa Mola mimi nitabaki nawe, nimekosa ndege bure
Hiyo ilikuwa inaitwa Rudi. Alipomaliza hapo akaachia Nikwambie. Nikwambie pia ilikuwa bonge moja la ngoma kabla hajaingia ufalmeni. Hebu sikiliza pia hii Nikwambie, alafu utanipa majibu. We mwenyewe utanipa majibu bila hata kulazimishwa, utanipa majibu.
nikwambie, oh, sina raha nikwambie, nakuwaza.
Hiyo inaitwa Nikwambie. Alafu sikiliza hii hapa sasa Gubu ambayo ameitoa siku ya jana. Kidogo hajaonyesha uwezo wake ule ambao nilikuwa nataraji kuona au kusikia kutoka kwa Killy. Killy ni mnyama jamani. Huyu msanii anaweza kusema ni mmoja kati ya wasanii wangu pendwa kabisa ndani ya kundi la Kingsmusic Records. Lakini kitu ambacho amekifanya ndani ya Gubu sio kihivyo. Alikiba ndo mtu ambaye ameua sana humo ndani. So design fulani kama kafunikwa na Alikiba, ila uwezo wake ni mkubwa sana. Labda tuangalie ngoma inayokuja. Ila sijasema ngoma ni mbaya, ngoma ni kali kupita maelezo, ila Killy hajafanya kile ambacho mimi nilikuwa nahitaji kukisikia au kukiona ndani ya ngoma hiyo ya Gubu. Ila ngoma nyingine ambazo amewahi kuzitoa zilinifanya nione uwezo wake sio wa kawaida, uwezo wake ni mkubwa kupita maelezo. So baada ya kuachia Gubu na baada ya kuwa ndani ya record label kubwa, nikahisi uwezo wake utakuwa mkubwa zaidi, lakini matokeo yake amefunikwa kirahisi kabisa na mfalme au Mr. CEO au MD wa Kingsmusic Records. Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao tayari umekwisha pata nafasi ya kusikiliza hiyo ngoma, naomba uniambie hapa unaionaje, ni kali au basi wamezingua zingua? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Langu jina au behind the MIC, I mean Mike, as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Middle Simba nilikuonea. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Usiwe na gubu wewe. Download application ya Middle Simba, inapatikana Play Store right now. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa, download then install kwenye simu yako, uwe nayo kwenye simu yako upate kile ambacho unastahili ukipata. Usiwe na gubu. Gubu maana yake ni kama kisirani silani fulani hivi. Usiwe na mambo ya visirani bana. Bana, just do it till the next time. Bye bye. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.